Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa ZBS Majid Nasoro, mkuu wa kitengo cha sheria Kasim Juma Othman amesema mabadiliko hayo yana lengo la kuimarisha thamani pamoja na kuleta faida kati ya mfanyabiashara na mnunuzi.
ZBS imeandaa kiwango cha mafuta ya kupikia, na kwa taratibu zetu tunatakiwa viwango kama hivi lazima tuvipeleke kwanza kwa wadau, ili wadau na wao watoe michango yao, ili kiwango kitakapotumika maanake isije kuwa kimemsurprise mtu kwamba mimi sikujua ilikuwaje, kimeandaliwa, mbona hakiko hivi, mbona kuna vile. Kwa hiyo tunawashirikisha wadau ili tupate michango yao, ili kiwango kitakapotoka basi kiweze kutumika, kila mtu akiwa anajua kilivyoandaliwa na yeye pia aliparticipate katika kiwango hicho.
Mfanyabiashara kutoka Sub-Sahara Trade Ahmed Rashid Salami amesema ZBS kwa kuwashirikisha wadau wa biashara katika ukusanyaji maoni ya mabadiliko ya kiwango hicho ni kuimarisha utoaji huduma sahihi kwa bidhaa ya mafuta.
Na hii ni kawaida kama walivyotuelekeza katika mkutano kuwa kila baada ya miaka 5 huwa wanafanya vikao kama hivi kwa ajili ya mabadiliko. Kuipongeza ZBS kwa hatua hii ni muhimu zaidi ya kuweza kushirikisha wadau wa bidhaa hizi tofauti tofauti za kuweza kukaa pamoja katika meza kuweza kujadili standardi zipi ambazo zinafaa kutumika.
Kwa habari za biashara na uchumi, Abdullahi Shauri, ZBC.